Ni kwamba wote hapa tumekanyaga madarasa ya msingi na ya sekondari, sio? Na kama curriculum za historia hazikubadilishwa, tumesoma zama mbalimbali, zama za mawe, zama za moto, zama za chuma, and we go to the industry.
Za chuma.
Tuko kwenye zama sasa ya information age, ya taarifa. Na zama hii imechagizwa sana kukua kwa kasi na teknolojia ya habari na mawasiliano. Lakini kikubwa kinachozungumzwa kwenye zama hii au ambacho kinachagiza ukuaji wa uchumi wa kidijiti ni taarifa. Ni nini? Ni taarifa. Taarifa ziko za aina nyingi. Kwa sisi uhandisi huku, hata zile signal zinazofanya mawasiliano yatokee hayo nazo ni taarifa. Lakini zile program zinazofanya kompyuta ifanye kazi nazo huwa zinageuka kuwa ni taarifa. Lakini kuna taarifa ambazo zinazalishwa mahali zinapelekwa kwa watu, taarifa ambao wahusika wakubwa kwenye eneo hili la tatu ni nyinyi. Sasa tukiachana na hizi za uhandisi, taarifa hizi ambazo mnazizalisha na kuzisambaza kwenda kwa watu, hizi zina impact kubwa sana kwenye jamii zetu, katika masuala yetu yote ya kijamii na ya kiuchumi, hata na ya kisiasa. Sio, mnanifahamu vizuri? Sisi tunaozalisha, tunaosambaza taarifa ambazo zinakwenda kwa watu. Ile eneo la utangazaji hili, maneno mengine yale ya Kiingereza ni broadcasting. Broadcasting means unazungumza kitu kinakwenda kwa watu walio wengi. Maana nyingine wana consume au ni walaji wenu, walaji wa taarifa. Na maana nyingine ni kwamba wale wapokeaji taarifa wanakuwa shaped au wana zile taarifa zita dictate uwezo wao wa kuendelea kushughulikia shughuli hizo za kijamii, za kiuchumi na za kisiasa, kutegemeana na ile taarifa ambayo wameipokea. Kwa hiyo hii subsector hii ina impact kubwa sana kwenye maendeleo yale yote yale matatu kwenye huo uchumi wa kidijiti. Sasa nilianza nyuma kule ili mjue umuhimu na how powerful hii tasnia ambayo mnafanyia kazi hizi. Nimekuta manager hapa anazungumza kuhusu ithibati, kuhusu watu kuingia huko kufanya hizi shughuli tunazozifanya hapa bila kuwa na ujuzi wa kutosha na kadhalika. Lakini haya hatuyaoni huku tu, hata huku kwenye nyanja nyingine tunaona watu ambao hawana qualification wanafanya, lakini tunaona madhara yake. Tunaona drivers ambao hawana proper licenses, they cause accidents. Tunaona watu ambao walikwenda shule lakini wakazunguka zunguka wakabeba vyeti,
Madaktari.
madaktari sijui watu gani, wanasababisha matatizo. Lakini matatizo yanayosababishwa na watu mbalimbali yanatofautiana sana. Driver akicause accident, maximum atatuondolea nchini hapa wale aliowabeba kwa muda ule. Mhandisi akifanya kosa naye inaweza ikawa, lakini wewe ambaye una broadcast, yani ukitoka kuzungumza jamii yote ya Mwanza Sikia na kile ulichokisema, hiyo sentence moja tu ile ina impact kwenye shughuli zao za kijamii na za kiuchumi na za kisiasa. Unaweza ukaona kwamba effect yake ni kubwa sana. Sasa kuna swala la ethics, na ndio essence ya hii program ambayo manager anaiendesha. Tutakuwa tuna sheria, tuna kanuni, tuna vitu vyote tutavitaja, watu watakamatwa, lakini yote tukirudi kwenye ethics, nilikuwa mnajitambulisha hapa, naona wengi ni vijana. Kwa umri wangu hapa wachache na kuendelea mbele kule. Kama hujakuwa na mtoto, una muda mfupi ujao ata exist. Lakini pia nyinyi wote hamtoki hewani hapa, mnatoka kwenye familia. Kwa hiyo unachokifanya chochote kile kwenye profession yoyote ethically, unapaswa kwanza kutanguliza kujua impact. Yaani wewe kama ni dereva, ulijiita dereva, huna leseni, alafu umebeba watu, yuko unajiandaa ku cause problem. If you do the same thing on this field, you are causing a problem. Lakini hii ni long term, kwa sababu inaingia kwenye mental software za watu. Kutokana na umri ambao ile taarifa itamkuta mtu. Inaweza ikamkuta mtu mzima, anaweza akachekecha, mental software ikaiachia hapo hiyo taarifa. Lakini inaweza ikamkuta mtoto wako na familia yako, ambayo mental software yake mchakato wake una absorb kama ilivyokuja. Kwa maana nyingine, wewe in the long term, hata kama utakufa, wewe umesababisha athari ya kudumu ya hiyo taarifa, athari iliyoletwa na ile taarifa ya kudumu kwa wale wote waliopata taarifa hiyo. Sijui mnanipata? This is the effect you are causing. Short term yake ni shilingi 10,000 au 20,000 uliyochukua kwamba toa hii. Kwa hiyo umekula chips siku hiyo. Lakini long term yake umeharibu watu wa kutosha na familia zao pamoja na familia yako na watakao kuwa watoto wako na wajukuu wako. Wewe umecontribute katika kuwa mess around. Sijui mnaipata? That's the long term. Lakini short term, you took the money. Of course, as usual, hela ikiingia mfukoni lazima itaisha. Do whatever you do, it will go. You will eat, it will go. Lakini huku umeacha damage ambayo to some people it's permanent damage. Na hiyo kosa halikuachi for long time. So don't do these things ambazo tunaviita kwamba sisi si sahihi. Katika chumba chako umejifungia na laptop yako, unaachia vitu ambavyo vinasababisha madhara kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Manager amekuwa anazungumza hapa, some of you kwenye kujitambulisha hapa, you are senior managers kwenye vyombo vyenu. Some of you nyie ndio washauri wakubwa wa wenye hivyo vyombo, na mna say ya aina ya watu ambao mnao. Nimesikia kwenye utambulisho hapa wengine ndio mnakagua taarifa. Kwenye utambulisho hapa wengine ndio mna originate taarifa hizi. Popote ulipokuwa una mchango. Whether wewe ndio ulienda kuitafuta kwenye chanzo, wewe ulikuwa wa katikati, wewe ulikuwa wa kuapprove, au ulikuwa sehemu ya kituo cha habari kilichotoa taarifa ambayo imeleta matatizo, wote you're part of it. Kwa wote tuna sehemu ya kufanyia kazi. Sisi mamlakani huku we are here to Oversee the sector kwa mujibu wa sheria na kanuni, lakini wakati mwingine mpaka tufike, mpaka tuchukue hatua, wewe umeshaleta damage. Na kwa teknolojia yetu ilivyo sasa hivi, ukipress button hapa, it's gone. Hiyo alikuwa anasema ni meneja hapa, kuna programu ambazo muda wake ni muda tofauti kabisa. With technology, with online TV, that is gone. Ni mambo ambayo yamebadilika. Hata huku serikalini zamani ulikuwa ukitaka kulipia, ukitaka huduma ya passport, ukitaka kulipia kiwanja, lazima usubiri ofisi ya serikali ifunguliwe mwisho saa 9:30 saa 10, kama hujafanya basi. Lakini siku hizi unaweza ukaamka saa 7 za usiku ukalipia kiwanja. Unaweza ukaamka saa 7 za usiku ukaomba passport. Ndio hivyo hivyo programu ambayo zamani ilikuwa imekuwa program itoke kwenye TV na redio usiku, ikiachiwa kwa means of technology, it just goes around, na wengine inawafikia kwenye simu, na wengine wanaosema sisi tunaishi kisasa wamewapa smartphones watoto. Kwa the programs goes around straight. Sasa technology imefacilitate movement na speed ya taarifa kutoka sehemu inapozalishiwa kwenda kwa mlaji kwa haraka sana na kwenda kwa walaji wengi kwa muda mfupi. Kitu kinachotokea Mwanza leo hapa, tukipress button hapa, tukimaliza tukipress button, kiko Marekani, kiko Japan, kiko everywhere. Kwa hiyo mko ni wanahabari wa Mwanza, hii society ni ya kwetu, familia ni ya kwetu. Kwenye uchumi huu wa kidijiti unakuja na opportunities nyingi sana. Kuna fursa nyingi sana zinazoletwa na mawasiliano na uchumi huu wa kidijiti. Na nikienda mwisho, niwakumbushe kwenye website yetu, kila mwisho wa kota, kila mwisho wa siku 90 tunatoa taarifa ya mwenendo wa sekta. Na sasa hivi taarifa hii inapatikana kwa lugha zote mbili, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Ziko kwenye website yetu pale. Mwanzo zilikuwa zinatoka kama namba namba tu, takwimu hivi na nini, lakini sasa hivi zile taarifa zinabeba mambo mengi sana. Kifupi, zimebeba taarifa ambazo tukizisemea vizuri pamoja na taarifa nyingine za maendeleo na za kiuchumi zinazoendelea nchini hapa, zitawezesha hawa vijana na umma wote, sio vitawezesha na vitaweza kuwa direct sehemu sahihi za kutumia muda wao kwenye cyberspace, lakini pia kwenye haya kwenye hizi services zote au opportunities zote ambazo zipo sasa hivi zinazo exist. Sasa watazijua vipi? Ni kupitia kwenu, kwa sababu si wengi wana kompyuta au wana simu janja za kufungua zile taarifa na kuzielewa na kuweza kuonyesha opportunities zilizokuwepo pale. Kwa mfano, tuna graduates wengi sana sasa hivi wako mtaani. Ukisoma ile taarifa vizuri, na kama shule kule ukucheza cheza na kuiba mitihani huko umetoka vizuri miaka yako mitatu, na uhakika kabisa unaweza pale ukatoka na kitu cha kukuanzishia maisha mapya kabisa, na uwezo huo. Lakini unakipataje? Ni nyinyi wa kukichambua, kukieleza, na hawa wa kukijua kwamba ukitoka na wazo kama hilo, sisi mamlakani huku Tume release resources, kwa mfano kwa hao wajasiriamali wabunifu bure bure. Yani kama una wazo unataka kulijaribu, zamani ilikuwa unatakiwa kulipa hela kufanya nini, sasa hivi bure. Lakini mawazo ya namna gani, ukienda kule kwenye zile reports, lakini hata ukienda kwenye tovuti, kwa mfano upande ule wa digital clubs pale, unapata mambo mengi sana ambayo kwenye jamii ya kawaida kule hawana hiyo taarifa. Tumieni hivyo vyombo to bring the positive information. Hawa wanaoanza kuingia na kuanza kufungua vyombo vyetu vya habari, TV na redio, kila anachokutana nacho cha mwanzo ndicho kinachoingia kwenye mental software. Akikutana na kitu ambacho kiko positive, kitamjengea uwezo wake wa kuishi ndani ya uchumi huu na coexist kwenye ecosystem ya digital economy. Utakuwa umechangia maisha yake yote ya mbele, ya safari yake yote ya maisha. Na kuna fursa nyingi sana, nyingi sana, yani kwa aina za watu aina zote waliosoma mambo yote, you name it, waliosoma mambo ya history, geography, utalii, go there, the e-tourism, kuna a lot of things. Sasa tukitumia muda wetu vizuri huko kwenye studio na kwenye kupanga vipindi, tukazitengeneza hizi community, tunafanya nini? Ina maana tunatengeneza pia kazi za baadaye, kazi zetu. Yaani tukiwazalisha wale wengi, nimesikia hapa online TV nyingi, tutapata positive news. Positive news zinakuza uchumi and not the other way round. I hope you are getting me. Yes. Sababu it's not a question of kwamba na news tu ya kupeleka hewani. Nilikuwa namwambia watu wangu juzi kule pale kule kwamba basi kama umekosa kabisa, nenda kwenye library, chukua vipindi vile ambavyo they make sense, rusha pale. It will make a lot of sense badala ya just putting anything there. Nafikiri mmenifahamu. So chukue muda mrefu hapa, naona watu wengi mtakuwa na kiu ya manager na vitu ambavyo nataka clarification, lakini tunataka sana kuona kwamba tunajenga jamii ambayo iko positive, jamii ambayo kweli itasurvive kwenye uchumi huu wa kidijiti. And you guys, you have that, kwa sababu mikono yenu hiyo na kalamu zenu hizo, na wale ambao wanatumia tu kwenye screen hawaandiki. Sasa hivi siku za karibuni tutakosa watu wenye uwezo wa kutoandika kabisa. Kwa sababu hata Kiingereza sasa hivi naona ukitaka kuandika neno kompyuta inakusaidia kumaliza. Kule nyuma kule tulikuwa tunaandika thesis kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa mkono. So you don't have hakuna sehemu ambapo utatype neno afu linamalizikia lenyewe. Yeah. So you have that. Kwa vidole vyako, macho yako na brain, kumbuke kwamba na hizo screen unazozitumia, you are causing a lot kabla hujaachia hiyo taarifa yako. Tupelekeeni sana hizi taarifa na kwa wengine na kwa wengine. Wale ambao tunajifunza, hebu tujifunze kwenye hayo maeneo ambayo hayana impact kule kwenye society. 2 years ago tumeboresha hapa kanuni zetu. Kabla serikali ya awamu ya sita hapa, sheria na kanuni ilikuwa hata ukigusa blog tu ni kosa, unakamatwa, fine milioni 5. Tukarekebisha ile regulation kwamba kama unafanya mambo yako blog na entertainment na nini, it's not news, uhitaji leseni. Nia yetu tukuze ubunifu, vile vitu viweze kufanyika ambavyo havihitaji leseni viweze kufanyika, na wale ambao hawana kazi Waweze kupata ajira kwa kuanzia. Sasa mkifanya hivi kama ambavyo Mheshimiwa Waziri juzi alikuwa anazungumza kule, inalazimisha serikali kuanza kurudi kule nyuma kule, kwamba ufanya fanya hivi unapata matatizo, which is not good. Na wote hapa mmetoka kwenye familia na uhakika kabisa kuna graduate yuko kule nyumbani hana kazi, alafu huku tunaendelea kutengeneza mazingira ambayo akitaka kuanza kufanya kitu iwe magumu, and then you are part of the complainer and that ecosystem. So let's do our part vizuri. Niishie hapa mimi.